Wa Nyumbanitu, ni kweli sasa hivi ardhi imebadilika sana, kwa hiyo tusiuze maeneo, sawa jamani? Hata nyuma huko wazungu walipokuja kututawala walituletea dini, walituletea makanisa, wakatuletea misikiti, wakasema tufumbe macho tufanye nini? Tuombe. Tulipokuwa tunasema ameni, tulikuta wenzetu wameshachukua ardhi, sisi wametuachia shanga. Sasa hivi wakoloni tuko sisi wenyewe, Waafrika kwa Waafrika. Watu wanatoka Kenya kule wanakuja wananunua maeneo makubwa, lakini wanakuja wanachukua parachichi zetu wanauza huko kwa bei kubwa. Lakini tupo na kiongozi wetu hapa ambaye ni mwekezaji mkubwa sana. Nasema ni mwekezaji mkubwa kwa maana ya kwamba hata ukienda Kenya wanaifahamu Njombe kwa sababu ya ndugu yetu nani, Mwangole hapa parachichi. Kwa hivyo mimi ni wasihi sana muendelee na kilimo cha parachichi, mlime vizuri, lakini tumpe kipaumbele nani, ndugu yetu ambaye ananunua parachichi kwenu nyinyi wakulima, lakini kile anachokipata anaturudishia na sisi kidogo. Hapo vipi jamani? CCM oye! Niendelee kuwashukuru sana, tushirikiane sana na serikali yetu na diwani wetu, ndugu yetu, dada yetu Samata, lakini tuendelee kumuunga mkono na mbunge wetu Dr. Festo John Dugange ambaye ndio mbunge wetu na naibu waziri wa TAMISEMI. Wanafanya kazi kwa umoja, wanafanya kazi vizuri, lakini pia tuwaunge mkono viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni mwenyekiti wetu Stefano Pesambili Kinyangasi, tuna katibu, tuna sekretarieti wako huko wanapita kwa ajili ya ziara. Sasa mimi aliponiita bosi wangu nikaona ni mtii sana bosi wangu kwa sababu mwakani tuna uchaguzi. Nisingekuja leo mwakani angekata jina langu. Nyinyi hampendi kuniona tena jamani? Mnapenda eh? CCM oye! Kwa hiyo ndugu zanguni, niwaendelee kuwasihi sana, serikali iko na nyinyi. Kama kuna changamoto nyingi ambazo zinajitokeza katika kulima au katika kufanya shughuli yoyote ile, basi tushirikishane kama chama, lakini serikali ipo. Waziri wenu Dugange anawasalimia sana sana na mbunge wenu, lakini na diwani wenu. Lakini vile vile nisisahau kumsemea ndugu yetu yule pale mwenyekiti wangu mstaafu Edison Msigwa. Nimefanya naye kazi vizuri tangia wilaya hii ya Wanging'ombe inaanza. Mimi nikiwa mjumbe wa kamati ya siasa na mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa, yeye ndo alikuwa bosi wangu, ndo mwenyekiti wa CCM wilaya, na aliendesha wilaya hii vizuri sana mpaka tulipofika hapa, na baadaye kama utaratibu wa chama ulivyo tukaendelea kupokezana vijiti. CCM oye! Kwa hiyo ninakupongeza sana mwenyekiti mstaafu, karibu sana chama, tuko na wewe na tunaendelea kukupenda. Kwa maana hiyo sasa nichukue nafasi kuwashukuru sana mheshimiwa mwenezi wangu. Nasema asante kwa nafasi hii ambayo umenikaribisha. Ninakushukuru sana kwa msaada wa mifuko 100 ambayo umetoa kama ruzuku kwa wananchi hawa wa Nyumbanitu. Mungu akubariki sana, na usiishie hapo. Pale tunapokuja kukuomba kama wakulima wa parachichi na hata wilaya kwa ujumla, umekuwa ukichangia vitu vingi. Labda niseme tu kwa uchache, huyu ndugu yetu sisi tumekuwa tukimwalika kwenye harambee nyingi sana, lakini kila tulipomuita ametoa vitu vingi, simenti, ametoa fedha taslimu, ametoa mabati, amefanya vitu vingi kwa ujumla. Kwa hiyo huyu ni mwekezaji mzuri. Kwa hiyo niwaombe ndugu zanguni wa Nyumbanitu tushirikiane naye. Kama kuna changamoto ndogo ndogo za hapa na pale, mnaniita na mimi mwenezi wenu. Kama hivi leo tunakaa tunazizungumza, tunatatua kwa pamoja, then tunasonga mbele kwa pamoja. CCM oye! Baada ya kusema hayo.